Lazima yawepo mapenzi. Mapenzi si ya kawaida hivi, lakini lazima yawepo mapenzi ya maki, kutaka kusema kwa uhodari, kutaka kusema kwa fusuli. Jambo unalizungumza, lakini unalizungumza kwa vionjo, kwa lugha nzuri, lugha uwe fundi wa arudhi, namna unavyoumba na uteuzi wa maneno, lazima liwepo pashawa la moyo la kutaka kusema kwa fusuli. Na haipendezi kusema kama mtoto mdogo. We Mswahili wewe unazungumza kwa dakika 10, hauweki mithali kidogo, hauweki nahau kidogo, hauweki tamasali za semi kidogo. Hivyo ni kusema kama mtoto mdogo na haipaswi namna hiyo. Lazima kuwepo na mapenzi ya maki, pashawa la moyo, kutaka kusema kwa uhodari zaidi. Kwa sababu lugha ni chombo cha kuboresha mahusiano. Kama pale nyumbani, badale kila siku wafaa kumuita mke wako jina lake la kuzaliwa au jina la watoto mama fulani, unaweza ukabadilisha ukatumia lugha tafadhali nijie bedola wangu. Nimekuona dafina wangu, wafaa kunipendeza, nyongo mkaliaini wangu, something of that nature. Inapendeza kule masokoni. Wafaa kutumia lugha kuongezea vionjo unapofanya biashara zako. Ushamuuzia mteja, lafu wamwambia ilikuwa ni tajamala kuonana nawe siku ya leo. Akraba yangu, karibu tena siku nyingine. Lugha namna hiyo yafaa kupendeza sana huko masokoni, majumbani. Nakumbuka zamani kile wakati tunakuwa wadogo, umetumwa kitu lakini umeingilia mambo mengine, wafaa kupigiwa methali pale nyumbani. Wewe naye mshika mawili moja umponyoka. Ama mama ametoka kuhemea, maskini ya Mungu hajapata kitu, utasikia methali inapigwa pale. Ama kweli kisicho riziki hakiliki. Ama mtu amekwenda kuhemea alafu arudi nyumbani na riziki, utasikia atasema riziki ya mbwa iko miguuni pake. Mtembea bure si sawa na mkaa bure. Kweli nimesadiki maneno ya waneni. Watu walikuwa wanapiga mithali za namna hiyo huko zamani, lakini sasa watu wafaa kuzungumza kama watoto wadogo. Hakuna mithali, hakuna tamasali za semi, hakuna misamiati mipya. Kwa hiyo lugha imekuwa ya kawaida sana, kasumba imekuwa kubwa, watu hawataki lugha yao. Ndio maana sasa mimi Jonku wa Nyamjengi Joramu Nkumbi nikaona ni vema nifanye jitihada, nifanye ima faima, jitihada za mchwa kujenga nyumba kwa mate, wala kuongeza ongeza hivi vionjo, niwarejeshe watu huko kwenye ndemi na mathathi, yani zama za kale, jadi na asili. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi. Sijifikirii kwamba ninacho cha kuzidia. Kinachozidia ni makosa tu. Nachozidia kwa kweli ni mapungufu tu ya kimaumbile, lakini hakuna nachozidia. Kwa heshima na taadhima kabisa, kwa fursa na satua, naomba niyeyuke huku nikiuweseka kiwenda wazimu mpaka wakati mwingine kusema hivi sasa na kukaribisha katika kutumia lugha vizuri, kuipenda lugha yako. Hata kama unaweza kujifunza Kilatini, unaweza kujifunza Kiingereza, unaweza kujifunza Kifaransa, lakini unakuwa mbuji kabisa katika lugha yako mwenyewe, unakuwa mbobevu kabisa katika lugha yako mwenyewe, na unajinasibu kwa maneno mengi mengi ya kupendeza. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi, mpaka wakati mwingine.